Mojawapo kati ya matukio mengi ya kushangaza sana msimu wa mwaka 2014 kwenye ligi kuu nchini Uingereza ni tukio hili hapa ambalo unaloliona. Ulikuwa ni mchezo wa ligi kuu ya nchini Uingereza Machi 2014 kati ya Arsenal dhidi ya Chelsea, ambapo nyota wa Chelsea kipindi hicho Eden Hazard Mbelgiji alipata nafasi ya kuiandikia Chelsea bao, lakini wakati anapiga ule mpira, baada ya mpira kumvuka golikipa, nyota wa Arsenal Chamberlain aliuzuia ule mpira kwa mkono na mpira ukabadilisha uelekeo ukatoka nje. Na kumbuka kipindi kile VAR, Video Assistant Referee, haikuwepo. Kwa hiyo wachezaji wa Chelsea wakaenda kumpressurize mwamuzi kwamba kuna tukio la penalty ambalo mwamuzi inatakiwa alifanyie kazi. Pressure ikawa kubwa sana kutoka kwa wachezaji wa Chelsea kwenda kwa mwamuzi, ambapo mwamuzi hakufanya utani, akatoa kadi nyekundu, lakini bahati mbaya zaidi kadi hii nyekundu ilikwenda kwa Kieran Gibbs ambaye hakuhusika hata kidogo na tukio hilo la penalty. Alichokifanya Chamberlain ni kwenda kumfuata mwamuzi na kwenda kumshawishi kwamba aliyeucheza ule mpira kwa mkono sio Gibbs bali ni yeye, lakini mwamuzi hakutaka kumsikia, aliendelea na maamuzi yake yale yale, na mwisho wa siku Kieran Gibbs alionyeshwa kadi nyekundu na akaweza kutoka nje ya uwanja, kitendo ambacho kilipelekea Kieran Gibbs kutoka nje ya uwanja akiwa ni innocent, hana kosa lolote. Lakini baada ya pale hata kocha wa Chelsea Jose Mourinho alishtuka sana baada ya tukio lile, kwa sababu aliyedaka mpira ni mtu mwingine ambaye ni Alex Oxlade-Chamberlain, lakini kadi nyekundu imekuja kutoka kwa Kieran Gibbs. Hili tukio mpaka leo linazungumzwa sana na ni mojawapo kati ya matukio ambayo yalitrend sana kwa ile wiki ya Machi 2014.